Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na somo letu la leo lina kichwa cha somo kinachosema Agano la Kale ni siri. Agano la Kale ni siri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze namna ya kusoma Biblia, maana kwa asilimia kubwa watu wanasoma pasipo kuligawa neno, kama isemavyo Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Tukiendelea, Agano la Kale ni siri, yaani limeandikwa kwa lugha ya picha ambayo inatakiwa kutafsiriwa. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 25 hadi 26, maandiko yanasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na Injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, yani Agano la Kale, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Hapa tunaona Paulo anasema injili yake ni ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani, yani Agano la Kale. Lakini anasema hiyo siri ipo katika maandiko ya manabii. Yeye aliifunua siri kutoka katika maandiko. Neno siri limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani mysterion lenye maana ya iliyofichwa au iliyofungwa. Kiingereza ni hidden information au coded information. Neno jingine iliyositirika inatokana na neno la Kiyunani sigao lenye maana ya iliyokaa kimya. Neno lingine lilotumika ni ufunuo wa siri. Ufunuo linatokana na neno la Kiyunani apokalupsis lenye maana ya kuweka kitu uchi, kuweka wazi au kufunua. Kwa hiyo Paulo anasema injili yake ni ufunuo, kuweka wazi kwa siri taarifa iliyofichwa au iliyofungwa ambayo ilisitirika, yaani ilikaa kimya tangu zamani za milele, ambayo inadhihirishwa sasa kutoka katika maandiko ya manabii ili ijulikane na mataifa yote kama ilivyoamuriwa na Mungu wa milele, ili waitii imani. Manabii waliandika siri au lugha ya picha ambayo ni lazima itafsiriwe ili kupata ufunuo wa hiyo siri. Huwezi kuchukua andiko la kitabu cha Waamuzi, Gideon alivunja madhabahu ya baba yake na kumtolea Mungu sadaka, na wewe ukawaagiza watu waje kuvunja madhabahu na kutoa sadaka. Hapana, lazima ujue hiyo ilikuwa siri ambayo inatakiwa ifunuliwe. Gideon alitoa sadaka kafara za wanyama. Nenda ukatafute ufunuo wa kafara za wanyama ni nini, utajua ni kivuli cha sadaka ya ukombozi, yani Kristo msalabani. Kwa hiyo utajua kuwa Gideon aliamini katika Kristo. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 32 hadi 34, maandiko yanasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Kwa hiyo kama Gideon alikuwa anatoa kivuli au picha ya Kristo, leo mimi siwezi kuambia watu waje watoe kama yeye, maana sadaka ya Kristo imeshatolewa tayari. Ujumbe wa Gideon kwetu sio madhabahu alizovunja au sadaka alizotoa, bali ni imani katika Kristo Yesu.
Ukisoma kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 25 hadi 27, maandiko yanasema, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyoyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Hii ni baada ya Yesu kufufuka akiwa na wanafunzi wake siku 40. Yesu anasema kutoka Mwanzo mpaka Malaki ni mambo yanayomhusu yeye mwenyewe, yanamhusu mateso yake na utukufu utakaofuata baada ya kufufuka. Tuangalie mstari wa 27 wa hiyo Luka 24, Luka sura 24 mstari wa 27. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Hili neno akawaeleza ni neno la Kiyunani diermenuo, lenye maana ya kufumbua fumbo, kufungua kitu kilichofungwa, kutafsiri lugha za ishara au kueleza jambo kwa lugha ya asili ya hadhira. Yesu alikuwa anatafsiri lugha za picha kutoka Mwanzo mpaka Malaki ambazo zilikuwa zinamuelezea yeye. Utimilifu wa maandiko ni Kristo Yesu. Yeye ndiye mlengwa wa Biblia. Yeye ndiye ujumbe wa Biblia. Yeye ndiye ufunuo wa maandiko yote. Kwa nini waliandika kwa lugha ya picha? Ni kwa sababu ya mioyo ya waandishi pamoja na hadhira yao hawakuwa na uwezo wa kupokea vitu vya rohoni. Yesu mwenyewe huduma yake ilikuwa ni siri au lugha ya picha kwa sababu ya hali ya mioyo ya watu. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 11 hadi 14. Akajibu akawaambia, Yesu huyo akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni, bali hawa hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Hivyo huwezi leo kutumia mifano ya Yesu kama mafundisho kwa ajili ya kanisa, maana alikuwa anaongea na watu wa mwilini kwa mafumbo ambayo ni lazima yatafsiriwe ili kupata ujumbe ulio nyuma ya hayo mafumbo. Fikra ya mfano Yesu alikaa, fikiria mfano Yesu alikaa na wanafunzi wake miaka 3.5, na wakati anaondoka duniani anawaambia, hajawaambia bado aliyotaka kuwaambia, maana hawayawezi kwa sababu ya hali ya mioyo yao. Ukisoma Yohana 16 mstari wa 12 hadi 13, hapo ndipo anapoambia, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Agano Jipya ni ufunuo wa Agano la Kale. Kile ambacho kilifungwa kwenye Agano la Kale kimefunguliwa katika Agano Jipya. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 22 hadi 24, na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ukikaa tu na kitabu cha Mwanzo utajua huu ni ujumbe wa semina za ndoa, lakini huu sio ujumbe wa semina za ndoa. Hii ni siri, ni lugha ya picha ambayo inahitaji kutafsiriwa. Angalia tafsiri yake katika Agano Jipya. Tafsiri yake katika Agano Jipya inapatikana kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 29 hadi 32. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyoitendea kanisa.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo huwezi kujua kama huo ni ujumbe wa muunganiko wa Kristo na kanisa. Ili uweze kufungua siri za Agano la Kale, huna namna zaidi ya kutafuta maarifa ya Kristo. Haiji kwa maombi chumbani kwako kwamba Roho Mtakatifu atakuonyesha ndotoni. Hapana. Soma neno la Mungu, kaa katika fundisho sahihi la Kristo. Ukiwa na nia madhubuti ya kumjua Kristo, utafunguka ufahamu wako. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 25, kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Siri inafunguliwa kwa kujua au kwa maarifa. Paulo anasema macho ya mioyo yatiwe nuru ili mjue maarifa sahihi ya Kristo. Ukuaji kiroho ni jambo la uamuzi. Mtu anaamua kujifunza na kujua au kubaki na maarifa aliyonayo. Lakini nakushauri, unahitaji kukua kiroho, unahitaji maarifa sahihi ili Mungu aweze kutumia, kwa sababu usipokuwa na maarifa sahihi utampa nafasi shetani akutumie kwa kukosa maarifa. Amen. Naamini umebarikiwa. Imeandaliwa na Pastor Shadrack Lugala wa kanisa la Grace and Truth International Church, Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247, na imesomwa kwenu na mimi Paul Mtunda wa huduma ya Ufunuo wa Imani. Mungu akubariki, tukutane video itakayofuata.